Mtazamaji wa Global TV, kwanza ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini hebu nikuulize swali moja kwamba umeshawahi kukutana na maabara inayotembea? Sasa hii utapata kuiona na kuifahamu zaidi shughuli inayofanya kupitia Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ambacho kipo mkoani Morogoro. Sasa inawezekana na mimi nikawa nimejiuliza kama wewe ulivyojiuliza, lakini majibu yote hayo tutayapata kutoka kwa Profesa Gerald Misinzo ambaye yeye atatuelezea zaidi kwa nini gari inayotembea, kwa nini maabara inayotembea na sio maabara ambavyo kama tumezoea inakuwa imetulia tu sehemu moja, watu wanaenda kufanya pale utafiti wao. Profesa, habari yako, heshima yako?
Nzuri sana, asante.
Pole na majukumu.
Nakushukuru.
Kwanza nataka tufahamu kwa nini maabara inayotembea.
Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba magonjwa yanaathiri sana sio binadamu pekee, lakini pia yanaathiri wanyama na pia yanaathiri mimea. Nitatoa mfano. Ugonjwa wa uviko 19 kwa mfano umeathiri dunia na uchumi wake. Lakini upande wa wanyama naweza nikatoa mfano ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo au ugonjwa wa homa ya nguruwe, unapovamia banda huua nguruwe wote. Tukija kwenye mimea pia kwa mfano kuna ugonjwa wa mihogo ambao unasababishwa na virusi pia ambao hufanya mihogo iwe na rangi ya kahawia ndani, kwa hiyo unapoteza mavuno na usalama wa chakula unapotea. Sasa magonjwa haya yote haya yanasababishwa na aidha kuvu au virusi au bakteria. Sasa ili kufahamu vizuri kitu gani kinasababisha haya magonjwa, kinasambaaje na kinaendelea kusambaa katika mtindo upi katika mimea, katika binadamu au katika wanyama, tunatumia teknolojia ya kuchambua vinasaba. Nina kifaa kama hiki hapa kinaitwa Next Generation Sequencer au kichambuzi vinasaba cha kisasa. Kifaa kama hiki ukiweka tu sampuli yako kinakupa majibu kule kwamba kuna nini ambacho kimesababisha ugonjwa fulani. Na ugonjwa huu unaweza ukawa haujui kabisa na ni mara ya kwanza kutokea. Nafikiri ulisikia Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati anatangaza maabara zilizoshiriki katika kuchambua vinasaba na hadi kubaini ugonjwa uliokuwa unaathiri binadamu kwa mfano kule mkoani Lindi. Kwa hiyo kifaa kama hiki kinakupa vinasaba vilivyomo katika sampuli fulani, lakini pia unaweza ukakitumia hata kuchambua usalama wa chanjo. Chanjo hizi tunavyochomwa, kwa mfano zimetengenezwa labda na kibebeo cha adenovirus na kubeba labda protini fulani ya yule mdudu wa uviko. Je, ni kweli kama ilivyoandikwa na wale wanaoitengeneza? Kwa ukiweka hapo unapata majibu, pia inakupa usalama wa chanjo. Lakini kwa kutumia mazingira haya ya Afrika ni ngumu sana kuchukua sample kwa mfano sampuli kwa mfano Geita kuileta Dar es Salaam katika maabara kuu au kuichukua sehemu kokote hii hapa nchini, inachukua masaa kadhaa. Kwa hiyo tukaja na wazo kwamba tuwe na maabara ambayo inaweza kutembea kubeba vifaa vyetu ambavyo pia vifaa vyetu vinaweza vikapewa umeme na betri ya gari. Kwa hiyo tunapofika tunaweka kambi, tunahakikisha wadudu wale tunawaua kwa kuwachemsha au kwa kutumia njia za kemikali, halafu tunachambua vinasaba. Kwa hiyo majibu yanatoka pale pale, na hii inasaidia sana katika kuelewa kwa mfano mabadiliko ya wadudu hawa. Nafikiri kwa mfano kama kwa uviko ulisikia kwamba tulianza na alpha, ikaja beta, mpaka sasa hivi umesikia kuna omicron. Kwenye homa ya nguruwe kuna matabaka zaidi ya 24. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwamba kinasaba hiki cha kirusi cha homa ya nguruwe ni namba fulani, kimetokea Mbeya, kimekuja Dodoma, kwa hiyo labda kinafuata njia ya lami. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maabara zinazotembea na zenye uwezo mkubwa wa kisasa wa kuweza kutambua na kuchambua hivi vinasaba, kwa sababu ndo dunia ya sasa hivi inavyotaka. Na baada ya kueleza hayo nimkaribishe Daktari Edson Kinimi ambaye yeye ametumia hii teknolojia ya kuchambua vinasaba kutengeneza vitendanishi kwa ajili ya kutambua sotoka ya homa na homa ya sotoka ya mbuzi na kondoo, ambayo ni ugonjwa ambao unaathiri sana mbuzi na kondoo, lakini hatimaye kuathiri pato la kaya, lakini pia usalama wa chakula.
Mtazamaji, pia nimepata fursa ya kukutana na Dr. Edson Kinimi ambapo yeye atatuelezea zaidi umuhimu wa kupata uchambuzi wa vinasaba kwa wanyama. Dr., hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana mtangazaji. Sisi tumejikita katika uchambuzi wa magonjwa, vinasaba vya magonjwa enezi.
Nimeweza kuchambua vinasaba kamilifu, miundo jeni kamilifu ya PPR virus, ugonjwa unaitwa sotoka ya mbuzi na kondoo, ambayo imetusaidia katika kutengeneza vitendanishi kwa ajili ya kubaini huu ugonjwa kwa haraka sana ndani ya maabara kwa kutumia kinga ya ngamia. Na hii itatusaidia zaidi kutumia hizi gari ambazo ni genomic lab, ambazo tunaweza kwenda na vifaa kwenye field level na tukabaini ugonjwa kwa haraka sana na tukashauri mamlaka zinazohusika kuzuia ugonjwa usienee, maanake magonjwa haya ya milipuko yana tabia kuenea kwa kasi zaidi. Sasa tukitoa taarifa za namna hiyo, maanake isaidia serikali kuweza kuweka gharama ndogo katika control ya magonjwa. Na gari yetu unavyoona hii genomic lab, ina ndani yake kuna freezer, maana yake tunaweza tukatunza sampuli bila kuharibika kwa muda ambao tunakuwa tunafanya kazi field. Tuna umeme unaojitegemea ambao unajeneratiwa na gari yenyewe. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa hii gari ina uwezo mkubwa wa kutusaidia kubaini hivi vinasaba vya magonjwa na kutumia vifaa vyetu ambavyo tumetengeneza wenyewe na vingine ambavyo tumeviadapt kutoka sehemu nyingine.
Ni changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo field mkiwa mmeenda kufanya huo utafiti wenu? Kwa mfano umezungumzia mnaendaga hadi mbugani, ni kitu gani hasa ambacho mnakumbana nacho?
Ndo maana tulipopata vikwazo vya kusafiri kwenda field na kuchukua sampuli, nimesema hivi kuna uwezekano sampuli zikachelewa kuja maabara za kawaida, lakini si sasa tunaenda moja kwa moja kule kwenye field na kufanya vipimo pale pale. Kwa hiyo tumepunguza hizi changamoto ambazo zilikuwepo za zamani. Kwa hiyo tukabaini muda mfupi na kutoa majibu pale pale, kwa hiyo inasaidia zaidi. Kwa hiyo tumeepuka hizo changamoto. Mara nyingi changamoto zilikuwa ni changamoto za umeme, lakini tumeweza kuwa na gari ambayo ina generate umeme wake wenyewe ambayo inasaidia zaidi katika kutambuzi wa vinasaba vya magonjwa. Changamoto nyingine ni miundombinu ya barabara kwa sehemu za mapori. Kuna barabara korofi kipindi cha masika. Lakini tumekuja na suluhisho la gari ambayo ina uwezo wa kujinasua. Ina winchi ambayo inaweza ikajivuta mpaka mita 50. Kwa hiyo hii inatusaidia sana katika changamoto hiyo. Shida nyingine tunayokuwa nayo ni internet, kwa sababu tunavyochambua vinasaba tunataka tulinganishe vinasaba vyetu na vingine ambavyo viko kwenye mitandao ambayo ni database ya genome. Sasa hiyo ndio changamoto tunaipata, lakini kwa sasa hivi tumejikita tutengeneze kitu inaitwa cloud. Kwa hiyo tuweze kuwa na satellite yetu kwa access hizi information kwa urahisi zaidi. Yeah.
Tangu muanze kufanya kazi hii ya utafiti, ni kitu gani hasa ambacho mnajivunia?
Tunajivunia tumeweza kuchangia katika taifa hili na ulimwenguni kote. Kwa mara ya kwanza tumeweza kuchambua kinasaba cha kirusi cha sotoka ya mbuzi na kondoo kwa muundo jeni kamilifu kwa mara ya kwanza. Na tumeweza kuchangia tena katika ugonjwa wa African Swine Fever, ugonjwa wa homa ya nguruwe, kuweza kutengeneza jumuishi wa vinasaba vyote kwa pamoja. Mara nyingi watafiti wetu walikuwa wanaishia kwenye vinasaba vidogo vidogo ambavyo vinatoa information ambazo hazileti picha halisi. Lakini sasa hivi kwa sababu tunatumia hizi teknolojia ndogo ya nanopore, inaweza ikatusaidia kupata muundo jeni kamilifu ambayo inatusaidia katika kutengeneza vifaa tiba nilivyosema, kutengeneza vitendanishi, kutengeneza chanjo, kutengeneza madawa. Hizi information ni muhimu sana. Chuo Kikuu cha SUA kimeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kutumia hii mradi wa SACID, African Center of Excellence.
Habari, mimi naitwa Mtachila Fani, ni afisa tehama msaidizi SACID Foundation for One Health. Ni taasisi ambayo inapatikana pale SUA au Sokoine University unaweza ukasema. Ni taasisi ambayo ni moja ya unit ambazo zinapatikana ambazo zinafanya tafiti mbalimbali za magonjwa ya kuambukiza kati ya binadamu, wanyama na mazingira. Kwa hiyo katika moja ya tafiti ambazo leo tumezileta hapa viwanjani ni tumefanya tafiti ya kugundua mfumo ambao una uwezo wa kutambua au mfumo ambao una uwezo wa kutoa taarifa ya zile dalili za magonjwa ya kuambukiza kati ya binadamu na wanyama. Huo mfumo Unaitwa Afya Data. Kwanza mfumo wetu wa Afya Data ambao unapatikana kwa njia ya simu ganja una uwezo wa kuchukua picha ya zile dalili za magonjwa ya kuambukiza. Tunajua kabisa kwamba ugonjwa wote kabla haujatokea lazima zianze kwanza dalili. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sisi wanafunzi wa Sokoine pale tukasema kwamba kwa nini tusitengeneze mfumo ambazo ndani ya jamii, katika level ya jamii, kuweza kupata zile dalili kwa sababu yanatokea kule. Kwa hiyo tukasema kwamba tuweke zile dalili ambazo Mtanzania wa kawaida au mwananchi yoyote anaweza akaingia akatuma zile dalili moja kwa moja zikaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo unaweza ukachukua picha ya zile dalili za magonjwa, lakini pia unaweza kuchukua majira ya nukta kwa maana ya GPS coordinate. Lengo haswa ni kuweza kujua ni maeneo gani haswa yameathirika na ugonjwa au na dalili fulani kwenye eneo fulani. Lakini pia kwa wanafunzi wana uwezo kutumia mfumo kama data collection tool, yani kifaa cha kukusanyia taarifa katika research zao mbalimbali au kama ni project, kuliko kutembea na makaratasi na nini, wanaingiziwa zile fomu kwenye mfumo wetu na wana uwezo kuaccess sehemu yoyote na kuweza kukusanya taarifa zinazohitajika. Lakini pia mfumo wetu unaweza ukafanya kazi offline. Ni moja ya advantage kwamba tunajua jiografia yetu ya Tanzania au Afrika kiujumla imekaa tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna mazingira mtandao unakuwa unasumbua. Kwa hiyo tukasema okay, ili watu waweze kuweza kupata taarifa, waweze kutuma taarifa, basi inabidi mfumo wetu uweze kufanya kazi offline. Lakini pia mfumo wetu kitu kingine ambacho kinaweza kufanya ni kuweza kutoa mirejesho mbalimbali, feedback. Pale unapotuma taarifa ya zile dalili za magonjwa, basi zinawafikia wataalamu husika, kama ni katika upande wa daktari wa wanyama au katika upande wa binadamu, basi na wao wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na wale watu huduma ngazi ya jamii au mtu aliyetuma taarifa husika. Kwa hiyo ni moja ya advantage. Lakini pia kikubwa, mfumo wetu una uwezo wa kubadilisha lugha. Tunategemea kwamba huu mfumo usitumike tu ndani ya nchi bali hata nje za nchi. Kwa mfano, tumeupeleka huu mfumo Mozambiki, na Mozambiki wameweza kuchukua huu mfumo moja kwa moja na wanautumia. Kwa hiyo ni moja ya advantage ya mifumo yetu ambayo tumeitengeneza Tanzania, inatumika nje ya nchi katika swala zima la utambuzi wa magonjwa ya kuambukiza kati ya binadamu, wanyama na mazingira. Kwa hiyo hizo ni moja ya faida. Lakini pia kwa Mtanzania wa kawaida ambaye ana uwezo wa kudownload hii app, anaweza akapata elimu kuhusu dalili za magonjwa mbalimbali ikiwemo typhoid, ikiwemo uviko 19 na magonjwa mengine upande wa wanyama kama brucellosis na rabies na magonjwa mengine ambayo yanapatikana kwenye mfumo. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo inaitwa afya taarifa, ambao wakiingia kule watakutana na taarifa za magonjwa mbalimbali ambayo wanaweza wakajifunza kitu. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumika, na kwa mara ya kwanza kabisa tuliweza ku launch Ngorongoro 2016. Lengo halisi kwa sababu tunajua kule kuna mchanganyiko kati ya binadamu na wanyama wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba inaweza kawa ni chanzo cha milipuko mbalimbali ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo tulivyoenda kupeleka kule na kweli tukapata majibu chanya kwamba mfumo unafanya kazi vizuri, basi tukaendelea kusambaza maeneo mengine kama Morogoro manispaa katika upande wa Korela kwenye community tulifanya nao kazi, lakini pia na mikoa mingine ambayo iko karibu na Morogoro pia nao pia wameweza kuparticipate katika kutumia huu mfumo. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.